Kell Brook nilikuwa namhitaji kwa sababu niliona katika management ile walionipa ile game, wakinipa Kell Brook angeweza kunifikisha lengo langu kabla ya kuwa na mazungumzo yote na SportPesa. Lakini baada ya SportPesa pia naona Kell Brook anaweza kuja Tanzania au zaidi ya Kell Brook. Kwa hiyo akili yangu imetanuka zaidi na kimawazo kwa kuona kwa watu niliokuwa nao sasa SportPesa wanaweza kuniletea international fight ndani ya Tanzania. Kuna bondia anaitwa Liam Smith, iko kiwango kizuri kitaifa. Ni mabondia wengi sana. Lakini Kell Brook niliamini tu kama ange katika 8 angeniongezea 3 ningeweza kusogea mbele zaidi. Tumepokea simu nyingi sana kutoka kwa meneja wangu amepokea simu kutoka TMT. Lakini kitu ambacho kinafanya isiwe rasmi ni kwamba ndani ya mkataba wetu kuna madalali tena wapo hapo. Kwa hiyo maelewano hatuoni kama yanaweza kuwa mazuri kwa sababu biashara ikishaingia mtukate unajua inapokuwa. Lakini tunaamini kama Floyd au TMT wametutaka sisi kwa sababu ya uwezo, wanatupata tu kwa sababu katika 10 tulivyoviweka katika mazoezi, kimoja ndio kilichotumika Uingereza kwa kuona mpaka wao wakashtuka. Kwa hiyo bado 9 hapo. Yaani sio kuwa waniite TMT niwe chini ya management ya Mayweather, waniite TMT wakanisainishe mkataba wa kupigana na Mayweather, ndio target yangu kubwa. Namhitaji Mayweather kwa sababu ni ngumu kubadilisha hisia za Watanzania wengi au watu wengi kuona naongea kwa kujiamini kiasi gani, lakini naamini kwamba Floyd Mayweather mechi nyingi ananunuliwa na hilo amelikiri meneja wake.